Kuna haja Mkristo kuweka kando mizigo mizito ambaye anasema dhambi ituzingayo. Kumbe dhambi ni moja ya mzigo ambao unakuwa ni mzito kwenye maisha ya Mkristo. Unakuwa ni dhambi, inakuwa ni mzigo kwenye maisha ya Mkristo. Huu ni mzigo usioweza kuonekana, ni mzigo unaokuwa umemlemea mtu mwenyewe, ameubeba ila haelewi kama mzigo alionao ni mzito. Kwa nini unakuwa mzito? Kwa sababu kuutua kwenyewe unamhitaji Yesu aingilie kati kukutua huo mzigo. Dhambi ni mzigo ambao ni mzito sana kwenye maisha ya kiroho. Maana mahali hapa anasema basi sisi kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa wepesi. Katika mstari huu wa tatu anasema, maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii na yawatendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkazimia mioyoni mwenu. Msije mkachoka kutenda mema mkazimia mioyoni mwenu. Biblia inasema mtafakarini sana namna alivyokubali kuaibika, alivyokubali kuvuliwa nguo, alivyokubali kutemewa mate, alivyokubali kupigwa mijeledi, ili kwa sababu ya dhambi tuzingayo. Sasa anasema tuiweke kando ili kwamba tuweze kumtafuta katika roho. Kumbe Mkristo ni lazima aweke dhambi kando, ni lazima aweke masengenyo kando, ni lazima aweke hasira zisizo na sababu kando, ni lazima aweke maugomvi kando, ni lazima aweke kila kitu kando kinachomzinga, dhambi inayomzinga. Maana anasema iondoeni mizigo mizito iliyo ndani yenu. Kumbe dhambi ikiwa ndani ya mtu ni mzigo ambao mtu hawezi kujua uzito wake, na ndio maana hawezi kuuacha huo mzigo mpaka lazima wokovu uingilie kati, lazima Yesu aingie ndani yake, ndipo dhambi inaweza kumwacha, kwa sababu mzigo huo huwezi kutua mwenyewe. Kwa hiyo unahitaji sana kumpelekea Yesu huo mzigo, kumwambia Bwana, mimi nashindwa kwenye dhambi hii, imekuwa tatizo kwangu, umekuwa mzigo unaonizinga, inakuwa ni sababu. Sasa hapa anasema msije mkachoka mkazimia mioyoni mwenu, maana msije mkachoka kutafakari mapenzi ya Mungu, msije mkazimia mioyo yenu, msije mkakata tamaa, msije mkawaza kuacha imani kwa sababu Bwana Yesu amechelewa, kwa sababu hajaja mapema. Sasa anasema msije mkafikiri kukata tamaa, badala yake anasema tafakarini sana yeye aliyejitoa nafsi yake, akakubali kupigwa msalabani, akakubali kuaibika, akakubali kuvishwa taji ya miiba kichwani, akaiacha heshima, akaamua kubeba aibu, akaamua kubeba dhambi. Maana dhambi ni aibu, dhambi ni aibu kwenye maisha ya mtu. Dhambi yoyote ikitokea kwako ni aibu, hiyo aibu haitakuacha huru. Ndio maana anasema kwa sababu alidharau heshima yake, akabeba aibu, maana yake akabeba dhambi zetu, akabeba aibu, akabeba dhambi ya ulimwengu, ili kusudi amfanye mtu huyo apate heshima. Kwa hiyo Yesu alichukua aibu yetu akatupa heshima, akatupa wokovu, tukabeba heshima. Kwa sababu tumebeba heshima kwa njia ya Kristo, anasema mtafakarini sana yeye ambaye alijitoa kwa ajili ya dhambi zetu. Myatafakari, msije mkachoka kutafakari, msichoke kutenda mema, msizimie mioyo yenu kutenda mema, endeleeni kutenda mema mpaka atakapokuja. Kwa nini haji? Biblia inasema hataki mtu yoyote apotee dhambini, hataki mtu yoyote afie dhambini, anatamani kila mtu aisikie Injili. Maana amesema mpaka Injili itakapofika mwisho wa dunia, ifike miisho ya dunia, ndipo Bwana atakapokuja. Sasa nataka nikwambie, Biblia inasema usizimie moyo, msizimie mioyoni mwenu, wala msichoke kutenda mema. Msije mkachoka, msije mkaacha kutenda mema, mkadhani mbona kuna ukimya, hakuna chochote, acha nijiingize kwenye dhambi, acha nijiingize kwenye mabaya. Utakapoingia kwenye mabaya ndipo utashangaa parapanda inalia, sijui utafanya nini. Maana umetumika miaka mingi, umekuwa Mkristo miaka mingi, lakini ulipoacha tu ukachoka, ukaamua kuchoka wokovu, ukayaokota ya dunia. Biblia inasema hapo ndipo panakuwa hatari mno, maana pale ambapo utazimia ukaacha matendo mema, ukaanza kutenda matendo mabaya, neno la Bwana linasema hakika hapo itakuwa ni hatari atakapokuja. Maana Biblia inasema kutakuwa kusaga meno, watu kutakuwa vilio na kusaga meno. Hapo penye kilio na kusaga meno patakuwa hatari kwenye maisha yetu, patakuwa hatari kwenye maisha yako.
Biblia inasema usije ukazimia, usije ukakata tamaa, usije ukachoka kuabudu, usije ukachoka kufanya ibada, usije ukachoka kuomba, ukasema nimechoka toka nimeanza, toka nimefanyika kwa Kristo miaka mingi, bado Bwana hajarudi. Usiseme hivyo, sababu mimi naitetea sheria ya Kristo, maana nikifa nimekufa kwa Kristo, lakini kama nikiishi kwenye dhambi, maana yake nimeishi kwa shetani hadi niko duniani. Kwa hiyo anasema kwa sababu hamjapigana vita, hamjafanya vita hata mkamwagika damu. Yaani sio mkamwaga, mkamwagika. Hamjafanya vita hata kumwagika damu mkishindana na dhambi. Kwa hiyo anasema hamjafanya vita hata kumwagika damu mkishindana na dhambi, kwa ajili ya kushindana na dhambi. Kumbe Mkristo lazima apambane kushinda dhambi, kujichomoa mahali pa mateka ya dhambi. Dhambi yoyote iliyoshikilia kwenye moyo wako, hakikisha unapambana kuichomoa kwenye maisha yako, mpaka hata kama damu inamwagika kwa sababu ya kuchomoka kwenye ile damu, kwenye ile dhambi, basi kubali kumwagika damu kwa ajili ya kuchomoka kwenye ile dhambi, kwa sababu anasema hamjafanya vita hata kumwagika damu, hamjafanya vita hata kumwagika damu mkishindana na dhambi. Mnakata tamaa, unaanza kusema mimi nimechoka kuabudu, wakati hujamwagika damu kwa ajili ya dhambi. Yaani hujawahi kupambana kwamba mimi siko tayari, acha unimwage damu. Hata nikimwagwa damu leo kwa sababu ya kwamba nimekataa kuchanja chale, nimekataa kunywa madawa yenu ya kienyeji, nimekataa ushirika na waganga wa kienyeji, nimekataa ushirika na kuabudu makaburi, nimekataa ushirika na ibada zenu za wazazi, nimezikataa kwa sababu nimempokea Kristo. Sasa kwa sababu hiyo niko tayari Baba, ukisema nimwaga damu kwa sababu hiyo siko tayari. Maana hiyo ndio Biblia inasema hamjafanya vita hata kumwagika damu kwa ajili ya kushindana na dhambi. Dhambi inapokuja kwako, pambana kutoka kwenye dhambi. Hakikisha usikubali kuingia dhambini. Maana mtu akitenda dhambi, Biblia inasema huyo tena hajawa Mkristo, ametoka kuwa Mkristo, sasa ni wa shetani. Atendaye dhambi ni wa shetani. Kwa hiyo dhambi ikishaingia kwako, ikifanyika na wewe, maana yake tayari umekuwa wa shetani, umetoka kuwa mwana wa Mungu. Sasa nini unaweza kufanya? Maana yake ni lazima uwe tayari kumwagika damu kwa ajili ya dhambi. Pambana kuikataa dhambi kwa hasara yoyote. Pambana kukataa. Yaani mahali uliposhikiliwa chomoka hata kwa nguvu. Yaani ukijua hii dhambi nashindwa kuitoa, nashindwa kuiacha, chomoka hata kwa nguvu. Bora upoteze kitu upate ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inatukumbusha kwamba hamjafanya vita hata kumwaga damu. Hata kumwagika damu. Yaani unashindana na dhambi mpaka damu inatoka. Kwa sababu gani? Unashindana na dhambi. Kwa mtu anaposhindana na dhambi, maana ni lazima awe tayari kwa lolote kwa sababu ya kushindana na dhambi. Biblia inasema hamjamwagika damu kwa ajili ya kushindana na dhambi. Hasa wewe fikiria, kunahitaji jitihada kiasi gani kushindana na dhambi? Kama tu kwamba ili uweze kushindana, hamjamwagika damu kwa ajili ya kushindana na dhambi. Unafikiri ni jitihada gani inahitajika ili uishinde dhambi? Maana unahitaji nguvu ya aina gani? Unahitaji nguvu ya ziada ili kutoka kwenye dhambi. Yesu ametupa njia. Wakati shetani ametufungia kwenye makosa, Yesu akaja kututoa kwenye makosa, akatuingiza katika haki ili tuwe wana katika ufalme wake. Tumefanyika kuwa wana, anatupa masharti tusitende dhambi. Uwe mwaminifu mpaka kufa. Maana yake mpaka siku yaani kuwa mwaminifu mpaka unakufa huko bado mwaminifu. Mtu mmoja Stefano alikuwa anapiga mawe, anapigwa, baada aliendelea kuwa mwaminifu kwa Mungu mpaka akafia katika uaminifu. Ndio maana Biblia inasema uwe mwaminifu mpaka kufa. Walikuwepo watu waliopigwa mawe, wanapigwa mawe mpaka anamalizika, mpaka anakata roho anakufa. Sasa anapokufa baada anasema Baba wasamehe hawa. Hebu angalia moyo ulivyokuwepo wa mtu huyu. Yaani watu wanakupiga alafu anasema Bwana usiwahesabie hatia watu hawa, usiwahesabie mabaya, hebu wasamehe tu, wafanye kama wanao hawakujua. Yaani tayari moyo wake ulikuwa unamjua sana Mungu, maana amesema tusamehe hata adui zetu. Kwa nini nikwambia Biblia inasema ya kwamba endapo kama tukavunjika moyo, tukakata tamaa, tukazimia mioyo yetu, tukawa watu waliozimia, hatusongi mbele katika roho, hatuongezeki katika ibada, hatuongezeki katika maombi, hatuongezeki kusoma neno, hatuongezeki kulijua neno, hatuongezeki kiroho. Maana yake Biblia inasema ya kwamba kitakachofuata ni kwamba bado hatujafanya kazi ya kutosha, ya kwamba mpaka tumwagike damu kwa sababu ya kukataa dhambi. Hamjamwagika damu. Yaani Umia kwa sababu ya kukataa dhambi. Yaani mtu anakuumiza kwa sababu ulikataa kufanya dhambi. Wewe mwenyewe unaumia kwa sababu ulikataa dhambi. Unaishi maisha magumu kwa sababu ulikataa kuishi maisha ya raha kwa sababu ya dhambi. Unaishi maisha ya kujitenga, utamani maisha ya wengine kwa sababu umejua maisha haya kama nitayatafuta kwa njia hii, basi mimi nitakuwa kama wengine. Maana yake nitamsulubisha Kristo mara ya pili. Kwa nani mwambie? Biblia inasema msije mkazimia mioyo, maana bado hamjafanya vita mpaka kumwagika damu. Vita hiyo ya kushindana na dhambi sio vita ya mwili, ni vita ya kushindana na dhambi. Wakati mwingine dhambi inapokuvuta uingie, unakataa kwa jitihada zozote, acha umwagike damu, lakini ulikataa dhambi. Kwa sababu ukiingia na dhambi, ukifa na dhambi, ukilala na dhambi, unajua kifo hakina muda. Yaani kifo hakina taarifa. Bahati mbaya kinatokeaga tu. Yaani unakuta tu kimetokea ndio umeondoka tena. Kwa hiyo sasa ukifa na dhambi moyoni, yaani hii haitajalisha ulikuwa unahudhuria ibada ngapi, haitajalisha ulikuwa chini ya mtumishi nani, kitakachojalisha ulikufa na dhambi. Hiyo ndio itakuwa hatari na hatia katika moyo wako. Lakini kama utasikia neno la Bwana, maana ni vema ukajiondoa dhambi katika maisha yako, kwa uwe tayari kukosa vitu upate raha ya milele. Maana kubali kuacha baadhi ya vitu, vikatae kwenye maisha yako, viache hata kama vina faida kwenye upande wako, hebu vifanye hasara. Paulo anasema kwamba nahesabu mambo yote kuwa ni uchafu baada ya kumpata Kristo. Ukimpata Kristo, yeye ndiye furaha yako. Ukimpata Kristo, yeye ndiyo baraka yako. Ukimpata Kristo ndiye ulinzi. Ukimpata Kristo ndiyo uzima. Ukimpata Kristo ndiyo kivuko chako mahali pasipo na kivuko. Ukimpata Kristo ndiyo nguvu katika maisha yako. Mahali ulipo unapitia, yeye ndiye jibu la mapito yako, kwa sababu Yesu ndiye kila kitu katika dunia hii. Anasema kama hawakuokoka wale ambao walionywa na Mungu lakini hawakusikia maonyo, anasema na sisi basi kama hatutamsikia anayetuonya kutoka mbinguni. Nani huyo anatuonya toka mbinguni? Yesu Kristo ametuonya kwa neno lake toka mbinguni. Anatuambia tusikubali dhambi ikae ndani. Maana yake tukubali kuiondoa. Kila wakati ishi bila dhambi, kila wakati ishi bila masengenyo, kila wakati ishi bila matatizo ya dhambi. Ukiishi hivyo, maana yake hata mauti itakapokukuta itakukuta upo kwenye haki, maana utaondoka ukiwa na amani katika ulimwengu. Lakini kama tutafanya hivyo, anasema watu hawa hawakuokoka, hawakupona, waliangamizwa katika jangwa waliopita. Walifika watu wawili kati ya watu wote, kundi kubwa la watu, na vijana wadogo waliozaliwa njiani ndio waliofika Kanaani. Lakini wote waliotoka Misri walioonywa na Mungu, kwa kuwa hawakusikia maonyo, wakatengeneza ndama, wakaendelea kuiabudu. Kwa kitendo cha kufanya tendo la kiibilisi, tendo la kimasengenyo, tendo baya alilokataa Mungu, tendo baya alilolikataa Mungu, ukilitenda maana yake umezitubia kazi za ibilisi. Ukizitubia kazi za ibilisi, maana yake umeabudu sanamu, hujamwabudu Mungu aliye hai. Hasa Biblia inasema kwamba kama hatutafanya hivyo, kama wao hawakuokoka, kama wao hawakupona, kama wao hawakuokolewa, walishindwa kufika. Anasema mstari huu, anasema kwamba angalieni, msimkatae yeye anenaye, maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye aliyewaonya juu ya nchi, zaidi sana hatutaokoka sisi, zaidi sana hatutaokoka sisi tukijiepusha na yeye atuonyaye kutoka mbinguni, ambaye sauti yake ilitetemesha nchi wakati ule, lakini sasa ameahidi akisema, mara moja tena nitatetemesha nchi, si nchi tu, bali na mbingu pia. Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hilo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho, maana Mungu wetu ni moto ulao. Bwana asifiwe. Asema kwa kuwa sisi tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa ndani yetu, basi tumtolee Mungu ibada na kicho, kwa maana Mungu wetu ni moto ulao. Mungu wetu ni moto unaokula, moto unaoweza kuangamiza. Mungu si kama mwanadamu. Mungu wetu ni moto ulao. Anasema katika Ibrania sura ya 12 na mstari ule wa 29, maana Mungu wetu ni moto ulao. Kwa nataka nikwambie ya kwamba kama utaruhusu dhambi kuzingayo, anasema mstari wa kwanza amesema uiondoe upesi.
Inayokushikilia. Unajua ukizingwa na kitu unaweza kudondoka, na ndio maana unapotembea hata kitu kikikuzinga mguuni, maana yake unadondoka kwa sababu huwezi kuendelea. Sasa anasema hiyo dhambi inayozinga safari yako ya mbinguni, anasema uiondoe haraka sana, kwa kuwa tunazungukwa na mashahidi wengi. Wako wanaotutazama huko nje, wako wanaotutazama huko nje wanatujua zaidi. Kwa hiyo hao watu ni mashahidi wanaoona ya kwamba kweli tumeokoka au hatujaokoka, kwa sababu ya mienendo yetu nje na kanisa. Baada ya kuweko kanisani ni jambo lingine, lakini ukitoka nje na kanisa unaishi vipi? Ukitoka nje ya kanisa unazungumza vipi na watu? Ukitoka nje ya kanisa unaishi vipi na watu hao? Sasa Biblia inasema watu hao unaoishi nao ni mashahidi, wanajua ya kwamba umeokoka au hujaokoka, kwa sababu wokovu ni maisha na mabadiliko ya matendo. Wokovu sio kuhudhuria tu ibadani, maana ni maisha. Kwa yale maisha ndio yatakuthibitisha kama umeokoka. Kwa nini nikwambie, Biblia inasema iondolee mbali dhambi inayokuzinga, tupia mbali, maana inakuja siku ambayo ni mbaya kwenye maisha yetu. Anasema kwa maana sisi tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Ufalme wa Kristo ni ufalme usiotikisika na kitu chochote, ili mradi unaishi kwenye haki, ukamjua sana Mungu, ukamtendea mapenzi yake anayotaka, ukayatenda anayotaka. Hakuna ufalme wa giza, hakuna ukuu wa machifu, hakuna ukuu wa yeyote yule, haukujivunia nini, yani hakuna kitakachoshindana na ufalme huu. Maana Yesu mwenyewe anasema ufalme wake hautatikiswa, yaani kanisa. Hakuna itakayoshindwa, kuzimu haiwezi kushinda ufalme huu. Maana mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yanafutika, yanaandikwa mapya. Kama mtu akiwa ndani ya Kristo ni kiumbe kipya, maana yake ni matendo mapya, maana yake ni maneno mapya, maana yake ni mavazi mapya. Kama alikuwa anavaa vimini anabadilika, kama alikuwa anavaa milegezo anaacha. Kwa nini? Kwa sababu amekuwa kiumbe kipya, amekaa ndani ya Kristo, amekaa ndani ya kanisa. Haleluya. Kwa hiyo Biblia inasema tuzitoe dhambi zinazozinga mioyo yetu, maana mauti inakuja hata bila kutoa taarifa. Narudia, ghafla tu nasikia mimi habari yangu imeisha, kwa sababu unaweza ukatokea tu, sio una kifaa cha moto, unatembea tu kwa mguu ukapoteza maisha. Sasa kama utapoteza ukiwa na dhambi, hasa matoleo yako hayana faida tena, ibada zako hazina faida tena, msaada uliotoa kwa wajane hauna faida tena, msaada uliotoa kwa yatima hauna faida tena, kwa sababu faida yake inabebwa na maisha matakatifu, ndipo yale uliyoyatenda yanapata kibali mbele za Mungu. Maanake kama ulifanya mema siku zote lakini ukatenda mabaya, Biblia inasema baya linafuta lililo jema, yanaandikwa mabaya uliyoyatenda. Kwa hiyo ukitenda mema katika mabaya, mabaya yanafutwa, yanaandikwa mema uliyoyatenda. Kwa kadri ambavyo unatenda ndivyo unavyojihakikishia wapi utakwenda. Kwa nini nikwambie, badiliko ni la kwako, maamuzi ni ya kwako. Kukaa na dhambi, Mungu ameweka sheria zake. Mtu akitaka kuzifuata anakwenda, kama hataki anaziacha. Na mtu akiamua kuziacha, maana yake ajue baada ya mauti yake hakuna sehemu nyingine ya kutubu. Wala hakuta kwamba mwingine anasema si utawekwa wapi, hakuna mahali pa kuwekwa. Yaani ukifika pale utawekwa Mungu anapotakiwa ukae wewe. Hakuna cha pema peponi. Yaani hata kama askofu nani sijui unayemwamini akisema ukae mahali pema peponi, hautakaa peponi, kwa sababu peponi ni mamlaka ya Mungu. Nani akae peponi ameishi matendo gani? Na matendo, maandalizi yako na wewe ili ukae peponi au ukae mahali pa mateso. Kwa ili uweze hilo, usubiri kauli ya mchungaji kaburini. Subiri, anza sasa kufanya marekebisho. Tengeneza, ondoa dhambi inayokuzinga. Niondoe dhambi inayonizinga inayoweza kunisababisha nikaanguka mikononi mwa Mungu. Yaani faida ya dunia hii ni ya muda mfupi. Kuna watu wameitafuta, walipopata wakaondoka, wakaiacha faida ya dunia. Kuna watu waliacha wokovu wakasema nataka nipate maisha, walipoyapata maisha wakapoteza maisha yao ya kuishi. Walipata mali wakapoteza maisha. Biblia inasema utafaidi nini kama nitakupa ulimwengu wote wewe kwako, alafu nitake kuchukua nafsi yako? Utafaidi nini? Ukipoteza nafsi yako unafaidi nini? Sasa ndivyo ilivyo. Kuna watu waliacha wokovu, kuna watu waliacha matendo mema wakaanza kutenda mabaya ili wajifaidi kwenye maisha, wakaanza kutenda mabaya ili wapate faida ya maisha. Walipopata faida ya maisha, kilichotokea walikufa hata kabla hawajaifaidi faida, wakapoteza uhai, wakaacha mali. Kwa ni vyema ukatafuta mali, lakini ukatafuta na uzima wa milele. Matendo mema yanakuja kulingana na wewe unavyotafuta kumtendea Mungu aliyo mema. Kwa hiyo unavyotenda mema alafu unatafuta na mali, Kubali kumtumikia. Vile unavyotamani ndivyo unavyoangushwa kwenye tamaa yako. Yaani vile unavyovitamani ndivyo vitakavyokupeleka kuanguka kwenye dhambi, ile tamaa yako. Na ndio maana Mungu Bwana Yesu alipoona njaa ndipo mjaribu alipomjia kumjaribu kwa chakula, lakini hakumjaribu kwa sababu wakati ule akiwa kwenye maombi, alimjaribu alipoona njaa. Kwa hiyo alipotamani chakula ndipo akamjaribu kwa chakula, akasema wewe si mwana wa Mungu, tengeneza mawe yawe mkate. Yesu akafikiria, aliyeniambia nani? Ni Ibilisi. Yaani mimi nikusikiliza wewe? Sasa imeandikwa mtu hawezi kuishi kwa chakula tu. Mbona nimekaa siku 40 sijala? Mtu ataishi kwa neno litokalo juu. Sasa, lakini mimi ukinisujudia nitakupa mali yote ya dunia hii itakuwa yako. Sasa imeandikwa msujudie Mungu peke yake, usisujudie mtu mwingine. Imani yetu sisi sio ya kuona. Na ndio maana watu wengi wameingia katika imani isiyojulikana kwa sababu wanatamani kuona. Lakini imani ya Ukristo sio ya kuona, ni imani. Maana yake imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana, ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo kama unaamini kwa kuona mpaka nione watu wanadondoka ndio basi nijue basi hapa pana Mungu. Angalia fundisho, usiangalie watu wanadondoka. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu hiyo angalia sana, acha kuwa na tamaa ya vitu vya dunia. Biblia katika mstari unasema yatafakari, mtafakarini sana yeye aliyetoa uhuru, aliyetoa moyo wake, aliyetoa maisha yake, aliyekupa uhuru uliyekuwa mtumwa. Mtafakarini sana huyo. Haleluya. Ukimtafakari aliyeacha enzi mbinguni, unajua kuacha enzi kwa ajili ya watu wengine, akajidhalilisha, akapigwa mijeledi kwa sababu yetu. Sasa huyo anasema tumtafakari sana kwamba hivi kuna siku atasimama kwamba ndugu, niliteswa pale duniani napigwa, alafu wewe unaendelea kuzini, alafu wewe unaendelea kuiba, unaendelea kutapeli watu. Chechi imebaki tu unaficha kweli chechi. Wafanya biashara wenyewe. Sisi tunaojishughulisha na biashara tu. Usiweke shaka kwenye maisha yako. Usiweke shaka biashara yako iwe na utumwa wa ibilisi. Unajua unaingiza maadui kwenye biashara kwa sababu wewe ndio uliotengeneza maadui wapate njia ya kuingilia. Maana umeiba kwenye mali ya watu ambayo haikuhusu. Uza mali yako. Pokea kilicho chako. Bwana asifiwe.
Amen.
Ili Mungu alinde kazi yako, lazima upokee kilicho chako. Usitapeli kitu cha mtu. Rudisha chenji kama inavyotakiwa. Fanya hivyo hata kama amesahau, mpe chenji yako. Na tabia ya kusema wewe unafanya biashara, mtu anasema hiyo iache, nimekuachia. Uwe na maswali mawili, ananiachia kwa sababu gani? Ana ndugu wangapi ambao amewapa hiyo pesa? Kwa nini ananipa mimi? Nikwambie kitu, mtu anapotoa zawadi, kinachotoa zawadi ni nia. Yaani ile nia iliyo ndani ndio inayokupa wewe zawadi. Haikupi zawadi, kinachokupa zawadi sio yule mtu. Ile nia iliyo ndani mle ndio inayotoa kukupa wewe. Ana nia gani na wewe? Kwa ile nia ndio inayokupa wewe. Anapokuambia basi nimekuachia 10,000, iache. Iache tu, iache tuangalia. Tutaongezea siku nyingine. Na wewe unaridhika. Sasa kinachokupa sio yeye, ni ile nia ya ndani. Ukiona mtu anakupa kitu ni nia. Yaani kuna kitu ndani. Ndio maana ukimuuliza ndugu, kwa nini mbona anasema kwana unashaka? Ni kweli nimeshangaa kwa nini mimi asiwe yule pale. Nimependezwa tu kwamba nikupe. Kwanza unanivutia sana. Umefanya biashara mimi vizuri, umetengenezea kazi vizuri, nimefurahi ndio maana nimekuachia. Hiyo ndio sababu. Sio sababu, nia. Yaani kuna tatizo. Kama nia ni kusababisha upoteze vingi kwa kichache, kwa hiyo ukitamani kichache unaweza kupoteza vingi. Kuna mwingine anakupa ili isiwe na faida, kwa sababu mkibadilishana na kitu chako, maana yake hapo kila mtu ameshika kitu chake. Lakini ukipata ambacho sio chenyewe, kinaweza kugharimu kazi yako kiujumla. Kwa sababu anapata njia ya kuingilia kuharibu kazi yako. Kwa wewe uliye wa Mungu, kuwa macho. Anayetoa zawadi hatoi zawadi kwa sababu ya nini? Nia ndio inayotoa zawadi. Yaani ile sababu, nia ni ile sababu mle ndani. Sababu yake ni nini? Kwa nini amenipa mimi? Yaani kwa nini mimi? Kwa ukijiuliza utakuta kwa sababu unaweza ni kwa nini sio? Ile nia ya mtu ndio inayotoa. Ila wewe sasa huwezi kujua nia iko ndani, sababu iko kwake. Kesho tena atarudi, atafanya vivyo hivyo. Lakini baadaye anakuja kuidhihirisha nia yake ni nini. Umeshakula sana hela yake. Anakwambia umekula sana pesa yangu. Anasema kwa nini? Sawa, wewe si ndio unanipa? Sawa. Sababu sio nilikuwa nakupa. Unajua kwa nini nilikuwa nakupa?
Sikujua. Sasa ndio maana yake, ndio hichi nilichosema. Nataka nikwambie, nikujulishe jambo moyoni mwako, fahamu nia, yani jambo lililo ndani. Kama nia ni kupoteza maisha yako, kama nia ni kupoteza watoto wako, kama nia ni kukupoteza wewe, kama nia ni kukuharibia maisha wewe, hiyo ndio inayosababisha mtu atoe kitu. Nia. Kama nia yake ni kwa sababu ya anabarikiwa na utumishi wako, anabarikiwa na huduma yako, basi hiyo ndio inaweza kuwa nia. Kwa kuna nia njema na nia mbaya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unaweza kuwa na nia njema, ukawa na nia mbaya. Kwa hiyo watu wa Mungu, tuweni macho, tafakari, rudi kwenye kusudi, kaa kwenye kukataa dhambi, alafu ishi kwenye utakatifu. Maana siku sio dhambi.